Boys and girls kwenye mjengo, wana ndoa hapa. Jitambulishaje? Karibuni sana bro, vipi?
Asante.
Bana, nafurahia kuwaona bwana.
Hata sisi tunashukuru.
Wanaitwa Vijana Barubaru. Sogelea mic kidogo hapo hivyo tuweze kusikika hewani.
Yeah.
Furahia kuwaona sana. Wanaitwa Vijana
Baru baru.
Barubaru wewe.
Barubaru. Kikweli kabisa mimi nimekuwa shabiki wenu kuanzia nimeanza kusikia kazi zenu. Kazi ya kwanza ilikuwa ni inaitwa Sasa
Sasa
Sasa hivi.
Hivi. Na moja wapo kazi ambayo mimi kweli nilifurahi nikashindwa, hawana vipi, afu pia wanapenda maluku, yani jamaa wanapiga pamba fresh na vitu kama hivyo.
hivi, yeah.
Others vipi lakini?
Hatuko salama?
Aha.
Bidii tu.
Bidii tu. Kwa yule mtu ambaye anasikia kwa mara kwanza, Vijana Barubaru sawa, ametokea wapi?
Mathare.
Aha. Sogea mic kidogo hapo bro.
Mathare hapo ndo tulianzia, but kupatana ilikuwa set za Kikuyu.
Aha. Mhm.
Tulikuwa tumeenda audition fulani tu hapo, ile tu sanii tunatafuta tafuta unga.
Aha.
Saa ile wasanii mna jam mingi before mwanze kupresent kazi zenyu.
Aha.
Hapo ndo tulijuananga na Tuku. Alikuwa na jam hapo na watu wake.
Aha.
Mimi nilikuwa natengeneza muziki na marafiki zangu hapo.
Aha.
Ile venye mnajuananga tu, umetoka wapi, wewe umetoka wapi. And then akatushow pia ametoka Mathare.
Yeah. Nani huyo sasa?
Sa Tuku,
Tuku ambaye ni huyu. Wewe tena unajiita nani?
Mshairi Spikes.
Oh, eh?
So venye tulipatana hiyo time, yeye alikuwa anaimba, mimi na rap.
Mhm. Aha.
So hiyo combination tuliona ni kitu haikuwa bado.
Yeah.
Na hata kama ilikuwa kuna msee alikuwa amefanya venye sisi tulikuwa tunataka kuifanya.
Yeah.
So tukafeel juu tuko na vision moja pamoja, acha tuone venye itakuwa.
Unasema hata kama walikuwa lakini hakuna mwenye kuwa anaifanya vile nyinyi mko mnataka. Huku nyinyi mko mnataka kuifanyaje kwani?
Venye tunaifanya sasa hii. Ndio maana watu wanatupenda, yani ni tofauti, ni relatable, ni Kenyan, ni language yako, ni ya mwananchi.
Aha. Mhm. Mhm.
Tuna tell stories zetu, hakuna clout, hakuna fakeness, just real music yani.
Yes. Ni mziki tu, wacha mziki uongee.
Iongee tu.
Jina Vijana Barubaru, so lilitokea wapi? Nyinyi wenyewe tu mliamua acha sasa tuende na hili jina ama ilikuwaje?
Tulikuwa tuna perform Kenya National Theatre and there was an MC alikuwa anatu introduce all the time.
Aha.
Na akifanya introduction alikuwa anasema, ha vijana ni barubaru sana, ha vijana ni barubaru, you know, before you know it everybody is calling us vijana barubaru.
Mhm. So before Aha.
We went looked it up, tukapata inamaanisha young and energetic, tukasema tuende nalo.
Kwani mko mnajitaje kabla hiyo Kijana Barubaru ije kuja kwenye
Wacha tusiseme.
Usema jina lisemeki.
Wacha tusiseme kaka.
Sasa hivi ilikuja ikatoka kikweli kabisa. Mimi pia hapo ndo nimeanza kusikia kazi na nataka kujua kina nani? Lakini si mimi peke yangu, nadhani ni mojawapo ya zile kazi zenu ambazo iliweza kuwatambulisha kwenye industry. Kwa sababu ni ngoma ambayo pia ilifanyiwa challenge kibao, wengine wanafanya covers. Kwenye TikTok imetembea sana ile ngoma. Na mmoja wa watu ambao ama baadhi ya wasanii wakubwa ambao waliweza pia kuipatia shavu, Rayvanny alihusika, anaitwa nani, Nandy. Kwenu sasa hivi mnaweza ongelea kama nini kwanza? Yaani unaweza sema ndio ngoma ambayo yapatia breakthrough yenu.
Ukweli, that is our breakthrough song.
Aha.
Manake kabla hiyo tulikuwa hapa tumefanya muziki miaka 6.
Aha.
Tulikuwa tumerelease nyimbo lakini hazikuwa zinaenda jinsi ambavyo tulikuwa tarajia.
Oh, kabla sasa hivi je kutoka mko mshatoa kazi miaka 6.
Yes, 6 years.
Aha.
So tumegonga mwaka wa 7 June mwezi huu, sio?
Aha.
Yes, June this month ndo tumegonga mwaka wa 7. Ndo tumekuwa pia na technically speaking mwaka the first year ambapo tuko na muziki ambao unajulikana, watu wanatujua pia.
Mhm.
So kidogo imekuwa shift nzuri, positive shift kwa career yetu.
Mhm. Rayvanny alipatia shavu, Nandy, milango yote ilifunguka hapo. Labda kuna kwa sababu na mimi mwenyewe nilikuwa natarajia baada ya kuona hivyo, nilikuwa natarajia labda nitaona collab na wasanii kama wale, lakini mtu ambaye kuja kaona amefanya naye collab ni yule mtu wa kike aitwa Ashley kama sijakosea.
Yeah.
Au wengine vipi? Hasa pia ni majina makubwa, unajua tukizingatia Nandy, Rayvanny ni majina pia.
Kweli tulifanya remix ya sasa hivi na Nandy.
Aha. Oh, kweli kweli,
Hiyo tulishafanya. Rayvanny bado, but wacha tusiseme, ya Mungu ni mengi, ya kuku ni mayai.
Aha. Aha.
Ashley tulimpenda sana manake she was in the process.
Ashley naye mlimpenda sana kwa sababu ilibwata story watu wakawa wanashindwa, watu wamefanya covers wengi sana lakini mbona Ashley?
Manake Ashley aliumba ule wimbo design tofauti, yani hata tuliposikia cover yake ilituguza.
Nyinyi mlisikia tofauti, nyinyi mnasema.
Tukasema hii naye lazima ilibidi. Na pia tunapenda kufanya kazi na wasanii ambao wanachipuka kama sisi. Hata sasa ile ngoma ambayo tumekuja kutambulisha leo tumeifanya na msanii ambaye anachipuka anaitwa Shad Mziki, rafiki yetu sana.
Mhm.
Tulipata naye TikTok tu.
Aha.
So like that is our thing.
Kwenye interview zenu nyingi nimekuwa nikiwacheki mkienda, tukiacha tu na hii timu ambayo mmekuja nayo labda photographer ni nini, mmekuwa mnaendaga na vijana vijana wengine huko nyuma. So mimi mpaka leo, hata leo nilikuwa naulizana na mwenzangu hapa Frank, nilikuwa nauliza hawa vijana barubaru wanakuwa wangapi? Ni wawili, Ni watatu ama ni rende nzima? Vijana Barubaru wanakuwa wangapi?
So Vijana Barubaru the brand ni mimi na Tuku. So it's Mwana wa Boy and Tuku Kanto. That's Vijana Barubaru. But we have an extended team. We have people wenye wako kwa timu yetu wenye ni videographers kama Ngash Visual. Tuko na people who are like our producers, tuna watu kama Ranjezi Haji, director Rahim. But you see those people used to see in our videos on TikTok, au ni marafiki zetu.
Yeah.
So tuko na group huko nyumbani inaitwa Yakisani.
Oh.
Yakisani group ya rappers, singers, content creators, photographers, videographers, wote wa Wayakiwe. So si tulikuwa tunakutanaga pamoja yote ya COVID, tunaandika pamoja, tuna shoot content pamoja, and up to date we still keep the vibe going. So it's just a group of friends.
Alright. Safi. Ile kwenye mjengo tuko na Vijana Barubaru. Ni vichwa viwili lakini kwenye studio mmekuja kadhaa.
So
Umesema Vijana Barubaru ni brand ya wasanii wawili ambao pia wako na timu yao ambao wanafanya nayo kazi.
ndio.
Yes.
Ukisema timu, wengi waelewi ndio management ama ni ile tu ni washikaji wamekuja pamoja, acha tufanye kazi pamoja tuishi.
Kuna yote, tuko na management, tuko na mentorship, tuko na pia in-house producers, creatives. So ina depend tu ni upande gani tunaongelelea, but in all areas tuko na a whole team.
Yeah.
It's a wholesome team.
Yeah. Kabla tuongelee kazi zingine, sasa hivi ndio nikwambia ndio ilikuwa kama breakthrough yenu. Je, kwenu nyinyi imekuwa na mafanikio gani? Kukiachana tu na kuwajulisha nyinyi kama Vijana Barubaru, mafanikio mengine ambayo kutokana na sasa hivi ni kwa kama gani?
Fanikio la kwanza ni pesa. Angalau career ilianza kulipa. So kama kuna mtu anasikiza na ni mwanamuziki asidanganywe, muziki una pesa, muziki una pesa.
Yeah. Nasema saizi ka mfuko uko fresh, mnakafunga.
Mungu vizuri, tuko salama. Mungu ametufanikisha. Aya, number 2, pia ilituconfirmia sisi kuwa we are not mad.
Yes.
Because we had done this for 6 years, kukuwa na success kubwa sana.
Yep.
So kidogo tulikuwa tumeanza kujidoubt, but after the breakthrough it confirmed to us that we are on the right path. So ilitupa motisha pia sisi. Na hata ukiangalia tumekuwa tukidrop consistently kutoka to drop sasa hivi, and we are not going to stop.
Yeah.
So those are the two main things.
Safi. Unasema kabla mje kujulikana imewachukua kama miaka 6 hivi mnapambana tu. Kwa hapo kuna kitu kimoja nimejifunza, kuwa na uvumilivu. Kwa msanii ambaye kuna baadhi ya wasanii wanaanza game leo lakini anapiga labda mwaka mmoja wa pili ashaanza kulalamika, oh si watu wani, kuna mtu anaanza kulalamika sana. Kwa nyinyi ambaye mmekuwepo kwenye game kwa muda, mnaweza mwambiaje msanii ambaye ndo anachipukia kwenye game ambaye anatarajia bwana ni leo kesho mimi nishatoka?
Hakuna rahisi. Yeah, unajua watu wengi wanaongojanga ati kuna mtu pale sijui ako na baraka yako. Ni wewe ndio uchukue baraka yako. Unanipata? Like iko hapo, iko. Kuna unajua Tuko alinifunza kitu kinaitwa wishful thinking. Na ni kitu ambayo wasanii wengi tunakuanga nayo. Ile yenye unaishi kwa kichwa yako, unaamini wewe ni star hadi utoki nje kuitafuta, kwa sababu kwa kichwa yako unaishi kama star, but in real sense you're not working hard towards that. Unanielewa? So ni tutoke kwa vichwa zetu na we actually work hard. Juu hakuna, haina shortcut kitu.
Alright.
Ni bidii, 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 bidii.
Ni bidii na uvumilivu na kujituma.
Yeah, bidii tu. Kitu nzuri ujuza.
Hivyo jamani, kama nilivyokuambia, kizuri cha jiuza, kibaya cha jitembeza. Sasa wewe mwenyewe ujiulize uko wapi, kwenye kujitembeza ama uko kwenye
Juza.
Safi bwana, ndio hivyo Vijana Barubaru tuko nao, wako na kazi mpya. Nimuuliza nyinyi mnasema ni mko watu wawili, tukiachana na jamaa ambaye ni msanii ambaye amesema amemshirikisha kwenye ngoma yenu mpya. Kuna jamaa mwingine kuna gita pale, na si mara kwanza kuona mkiwa mnapiga shows mkiwa na mtu wa gita.
Ndio. Yeah. Yeah.
Yule hasa waga pia ni
Huyu jamaa, huyu ndo music director wetu.
Oh.
Anaitwa Elijah. Sema kitu hapo kwa hiyo microphone watu wakujue.
Karibu sana Elijah, vipi?
Asante sana.
Wewe ni music director.
Yes.
Kazi yako sasa ni gani? Kuna mtu aelewe director music, mtu ana direct nini hapa?
Hey.
Sasa najua video director na producer, huyu ni upi tena?
Eh, so kazi yangu kubwa ni kuhakikisha that kitu yoyote wanaimba sana sana live wanafanya venye inafaa na hakuna makosa yote inafanyika na wana deliver venye inafaa in terms of live performance.
Aha. Ni kitu ambacho umesomea ama ni ile tu imetokea tu mtaani pia ukapenda kazi?
Hapana, nimesomea.
Aha.
Nimesomea kwa muda wa mwaka moja.
Aha.
Yes, so niko na certificate.
Kwa hivyo kile ambacho unakifanya ni kiko safi.
Ni professional, ni kitu na nimesomea.
Bana, ndo hivyo. Wanaitwa Vijana Barubaru, tuko nao kwenye mjengo, tunapiga nao story. Umeweza kusikia hiyo ni ipo siku. Basi mimi nahitaga jina fulani, sijui bado Kitu kama hiyo.
Japo nitapata mtoto.
Lakini nzuri sana, mojawapo ya kazi ambayo waga naikubali. Tukiachana tu watu kwa kubali ama kuwa na mashabiki, lakini nilikuwa najaribu kuangalia, unajua nafuatilia kazi, nafuatilia kama kuna watu ambao wanaokubali sana ni watoto wa kike. Kama kuna mashabiki wa
Mambo yetu hiyo.
Huko nyumbani huko.
Umesema mambo yenu.
Ah, mambo yetu hiyo.
Mbona mambo yenu? Hebu tuambie ni siri ni gani upande wako? Kwa sababu unajua siku zote wanakwambia, yani ukishakubalika na mashabiki wa kike, basi atakuwa queen wa kiume, kwa sababu unajua mara nyingi hao ni wale wetu. So unapata baby niekee ile, utawasikia tu basi.
Unasikia tu.
Sasa siri ni gani?
Sauti nyororo, maneno matamu, ndevu hapa na pale.
Ndevu hapa na pale.
Na pia kuwa cute boys, unajua.
Kaa vizuri ndugu yangu, oga.
Nukia.
Na pesa, pesa muhimu.
Najua na pesa pia. Nasema pesa pia inaongea.
Pesa muhimu. Tafuta pesa.
Safi. Tukibaki hapo kwenye pesa, tumeona makundi mengi yanakuja fresh, anafanya poa. Kuna yale ambayo siwezi nikasema labda pia waga ni pesa, lakini kama kuna kundi ambayo ilishtua watu sana ni Sauti Sol, baada ya kutangaza ati oh watafanya show yao ya mwisho wa wachana na vitu kama hivyo.
Yeah. Yeah.
Hatujui ni sababu kubwa ni gani, kwa sababu wao wenyewe wanasema kuwa wana break, kila mmoja afanye solo project na vitu kama hivyo.
Yeah.
Lakini mara nyingi unapataga pesa ndio inakuwaga pia chanzo cha makundi mengi kuvunjika.
Vita. Yeah.
Kwenu umeongelea mambo ya pesa.
Yeah.
Vipi upande wenu mmejipangaje kuhakikisha kuwa kama swali kama hilo haliwezi tokea, na pia tukiachana tu na pesa, hata pia kuhakikisha kuwa vijana barubaru watabaki kwenye mchezo?
Tumeishi miaka zaidi ya 6 bila pesa.
Bila shilingi.
Na tumefanya mziki pamoja bila hizo pesa.
Aha.
Na as much as kutafuta hizo pesa is one of the main things tunafanya, tulifanikiwa kujenga undugu. Undugu ambao utastahimili chochote kitakachokuja njia yetu. Like there's nothing, I don't think there's anything that can break us. Alafu pia vision yetu ni moja. Unanipata?
Yeah.
So kitu ambacho labda tunaweza kuona tofauti ni tutafika njia ambazo tuna prefer kutumia. Lakini vision ni ile ile moja. So having spent all this time building this thing, all right, pesa ni byproduct kwetu. It's not the main goal.
Aha. Aha.
Tuna aim kuacha legacy hapa. Kuna vitu vikubwa sana tunataka kufanya katika industry.
All right.
Na pia kuna hizi group zingine tumeziona, like tumeona hizi group zingine wenye wanafanya na tunajua haya yote.
Actually kwanza hiyo sana sana hiyo.
We know everything. Alafu pia tulifanikiwa kuwa na mentor. Mentor DJ Pinye anatusaidia sana.
Oh, DJ Pinye.
Anatusaidia sana.
Unajua DJ Pinye si ati ameweza kufanya kazi na nyinyi peke yenu. Amekuwa na wasanii kadhaa, amekuwa akifanya nao kazi.
Wengi, wengi sana.
Kuna baadhi ya wale walitoka wakawa wanalalamika, oh, na vitu kama hivyo. Lakini labda nyinyi pia mmefanikiwa kufanya naye kazi.
Yeah.
DJ Pinye mnaweza muongelea ni mtu aina gani kufanya naye hasa inapokuja kwa mambo ya kazi sasa?
Unajua like sisi relationship yetu ni personal ile kabisa, like ile lack of a better term is like our father.
Oh.
Pretty much.
Pretty much is like our father because tumekuwa na relationship for 7 years sahi since we started.
Una yeye pia.
Now we always meet weekly, like kila wiki lazima sina Pinye tunaona na mali. Relationship yetu iliacha kuwa tu just music. We tunapenda mentorship, so pia sisi tuko kwa hiyo path ya kumentor wasanii, yeye ako kwa hiyo path ya kumentor wasanii, like just venye tuko amesema, we happen to have a lot yenye na align. So mi naweza sema he's a very creative person, and just apart from being creative, the fact that he's just a DJ that separates us from a lot of people.
Aha.
Sasa anajua sound ile nyato, mkienda studio atakuja kuambia, "Ah, hii hakuna mali naenda hii."
Hii achana nayo.
Yeah. Ama atakwambia msiachilie kwanza.
Aha. Aha.
This one first.
Sasa hii kulingana na season, unajua lazima ukuwe na mtu kama huyo kwa timu yako mwenye ana understand market, ana understand sound, anajua ni nini itakuwa scales wapi na wapi na wapi.
Yeah. Yep.
So creative aspect yake ni tamu.
That's right. Bana, hatari sana. Vijana Barubaru on this one wako na Shadi Mziki. Mpendo, mara kwanza pia mimi namuona Shadi Mziki. Karibu sana brother.
Asante, asante sana.
Kwa yule ambaye pia hakujui Shadi Mziki, umekuwepo kwenye game ama ndio pia ndio kwa sababu nimeona wanasema introducing.
Yes. Yes, introducing.
Vijana Barubaru wanasema introducing Shadi Music.
Yeah, nimekuwa kwenye scene kidogo lakini pale underground eh.
Umekuwepo ama ndio umeingia? Underground, yeah.
Alafu vijana barubaru walinipata pale kwenye TikTok, wakanipigia simu wakaniambia tuende tuandike maneno, na huu ndio wimbo wa kwanza yani tulitokea nao.
Aha. Unasema walipata kwenye TikTok, walipata kufanya challenge ya ngoma zao ama Alikupataje TikTok?
Actually hapana, nilikuwa nafanya tu nyimbo zangu hapo, nilikuwa na create alafu na post. Alafu nangoja tu ile wale watu wakuje wa like wafanye nini, alafu in that process Vijana Barubaru wakaniona.
So nani approach mwenzake wa kwanza, wewe ama Vijana Barubaru?
Ni wao walikuja kwangu. Walinipigia simu, ni watu wazuri sana yani. I was very happy.
Yani before that mlikuwa mjuani kabisa?
Hatukuwa tunajuana kabisa, hatukuwa tumepatana mahali popote.
Wakakupigia simu.
Wakanipigia simu wakaniambia kuja.
Ujue Vijana Barubaru kufikia saizi si jina tu, Ni watu kwenye mziki.
Si jina tu. Kweli, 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 kweli.
Kwa wewe kupokea simu, unaambiwa ni Vijana Barubaru wanakupigia.
Yes.
Alafu sio wanakupigia tu, wanakupigia wanataka ufanye kazi na wao.
Yes sir.
Kwako ilikuwaje bro?
Ilikuwa feeling nzuri sana. Siwezi nikakwambia.
Sema hiyo simu ilikupata ukiwa wapi kwanza?
Ilinipata nikiwa shambani, mimi mkulima.
Wapi uko bwana?
Kitui.
Uko zako shambani?
Niko pale napalilia mbaya sana, napata simu pale nafurahia. Nilipata message kwenye TikTok wakiniambia sasa niwape namba yangu tuongee.
Uko uamini?
Nilitoka kwa shamba nikarudi Nairobi.
Vijana Barubaru. Yaani kitu gani ambacho kimliona kwa jamaa kwa dogo ndo mkamua pia acha tumtafute tufanye naye kazi?
Ako na nyimbo inaitwa Swipe Left. Sasa mimi nilipatana na Swipe Left, nikaonyesha Tuku, nikamwambia Tuku, listen bana, this jamani mnoma. Tuku akasema, we need to talk to him. We need to find out ako wapi. So yeah, very fast. Because genuinely hata ukienda TikTok ya Shad, unless tu uski iko ako nayo, like ni
No. Iko.
Yeah.
superstar.
Labda tuonyeshe kidogo, tuonyeshe kidogo kwa afu watu inabidi waende itafute wasikie.
Cheza, eh.
Tuonyeshe kidogo hiyo.
Kweli, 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 kweli. Kila wiki dina CBD ama Westi. Betsita ukahama tuko kwa sweet. Nikashika 6 by 6 so you get better sleep. Na niko kazi 6 to 6 so you can chase your dreams. Na weekendi lazima whiskey na gin. Na uongeze marafiki wako 50. Ukiboeka hadi niku entertain. Nikikosa suddenly you say you leaving. Mina shanga shaka. Nairobi munataka nini? Mi nimesarenda enda yeah.
Sawa baba.
Hatuwezani na nyinyi.
Iko sawa.
Next time.
Hapa nimeelewa mbona jamaa ilibidi wakupigia simu.
Swipe left.
Hii isha rekodi ni kazi ambayo ishatoka tayari ama
Asante sana. Yeye nimerekodi lakini bado video, bado video.
bado video?
Yeah, yes.
Sasa hizi ni kazi ambayo iliyofanya wao mpaka ukaweza kukutafuta. Je, mna mpango labda kufanyia remix ama mnataka tu kufanya kazi nyingine naye?
Waseme sasa.
Plan yetu ideally tunataka kutengeneza kikosi kubwa.
Oh.
Tunataka kuwa a wholesome team of just good songwriters, good singers, good rappers, just industry people wenye genuinely wanaitaka, ndio tuweze kuipeleka hapo mbele.
Yep. Kwa hivyo
So hata intention zetu na Shad na other people like Shad ni to create more and more and more and more and more.
yeah.
So kazi zitakuwa mob. Hii tu ni mwanzo tu.
So Vijana Barubaru watabaki kuwa nyewe wawili lakini timu itakuwa kubwa.
Kenye tunajenga tunataka kumentor watu wengine. Unajua tumelearn vitu mob sana na tuna feel si tumelearn hizo vitu na 8 years.
Oh. Yep.
Ama tuseme sasa tuko mwaka wetu wa 8. So hakuna haja msanii kama Shad achukue miaka zingine 8 kulearn kenye mimi na Tuku tunajua.
Yeah. Mm.
So while we are still building our brand, tunaweza shorten ya watu wengine hiyo time. So we might as well win all of us.
Yeah.
So hivyo ndo tunaifikiria.
Safi.
Yeah.
Bwana, nzuri sana na wasanii wachache sana wenye roho kama hiyo. Safi. Tumesikia Katunge. Mbona kwanza Katunge?
Muulize Shad, yeye ndo anasema, yeye ndo anajua Katunge nani.
Tuambie baba. Katunge ndo alikamu nayo hapo.
Yeye ndo jina, yeye ndo alisajili hilo jina akasema Katunge.
Jina.
Inaonyesha yeye kuna history.
Tuambie bwana.
Anajuana na msichana.
Tuambie kuhusiana na Katunge.
Katunge alikufanyia nini? Na usidanganyane, tuko na kopi.
Katunge hakunifanyia kitu.
Aseme jinsi ilivyo. Katunge, tuambie kuhusiana na Katunge.
Kulingana na story ya wimbo, wakati tulianza kuandika the first verse, Yeah, tulikuwa tuna explain kuhusu msichana mwenye alipotea nyumbani akaenda kusoma alafu akapotea kabisa.
Yeah. Yep.
Yeah, so hiyo jina ilikuja tu sababu ya melody. Ile melody nilicheza ilikuwa inaniambia Katunge, Katunge, Katunge wendie ko.
Lakini pia ni true story ama ni ubunifu tu?
Hapana, si true story.
Huyu anawadanganya. Sasa huyu jamaa alivunjwa moyo.
Tuambie jinsi ilivyo.
Hapana.
Jamaa alivunjwa moyo na msichana anaitwa Katunge.
Hapana, hapana.
Lakini haku move on.
Jamaa hajasonga, anaumia.
Sasa ameisha, hajasonga, so ako huko anatafuta Katunge.
Ai, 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 ai,
So tumekaa hivi jamaa, tunajaribu kumwambia tuimbe kitu kingine, anasema hapana, kuna huyu msichana anaitwa Katunge hapa.
We must find her.
Lazima tumtafute.
Lazima tuende naye.
Wow.
Sasa hivyo ndo Katunge alitokea. Hiyo ndo story ya ukweli.
Ay.
Wewe kama msikilizaji amua.
Wewe utasikiza nani?
Hapana.
Utasikiza nani?
Machocha, machocha.
Mi hapa naona itabidi nisikize Vijana Barubaru.
Ndio hiyo, ndio
Hivyo.
Hapana.
hiyo.
Wewe unaweza lala tu uamke ufikirie jina
Hapana.
Atufikirie Katunge, unakaa tu.
Katunge. Mbona ukumuita Mwende? Ama Akinyi?
Sababu ya silabi.
Ama Mombi.
No, why do I watu si
Wewe wacha wewe, watu si
Acha Clemo anajua
wajinga?
wajinga
silabi.
Watu si wajinga.
Silabi lazima ingie kwenye ngoma bwana.
bana. Watu si wajinga bana.
Silabi tu.
Ati silabi.
Silabi lazima ingie kwenye ngoma.
Silabi kitu tangu lini?
Mwende si silabi nzuri.
Safi. Bwana, mmeongelea sasa mnataka timu ikuwe kubwa, pia mshike baadhi ya wale ambao mnaona wana uwezo, mshike mkono.
Yeah.
Kitu gani kinafuata next kutoka kwa Vijana Barubaru? Sasa hii Shadi pia naamini sasa atakuwa kwenye mix ya.
Mix.
Yeah.
So kitu gani kinafuata kutoka kwenu?
Kabisa, kabisa.
Kazi nyingi kama kawaida yake. Our next song is dropping on 1st of September.
1 September.
Kwa hivyo tuko mbali.
Tuko mbali na tumemshirikisha tena Ashley.
Aha. Mo Ashley.
Ashley Mziki. So look out for that.
Aha.
Tuko na event tunafanya next week Wednesday.
Aha.
Next week Wednesday, Eldoret, sio? Tuko na event tunafanya next week Wednesday Eldoret. Kuna concert yetu ambayo bado tunapanga.
Yep.
Dates hatuna bado, but tutawaarifu zikishakuja. Videos bado tunaendelea kushoot. Kuna mapiano pia tumefanya inakuja pia. Kwa hivyo kazi kwa wingi, kazi kwa wingi.
Kazi inakuja. Kwa hivyo watu tu wafuatilie. Wafuatilie wapi sasa?
Watufuatilie tu. Pale Instagram natupata,
Vijana Barubaru.
Aha.
Twitter, siku hizi Twitter nasikia inaitwa X.
Vijana Barubaru. X.
X, yeah.
X, Threads,
Aha.
Vijana Barubaru.
Facebook, YouTube.
Vijana Barubaru. Vijana Barubaru.
Lakini katika platform zote za kustream ni V-BE.
Hyphen BE. Unaweka V hyphen
V
Alafu BE.
BE.
So inakuwa VB.
B. Safi.
Kwa wale watu wa Boomplay nini nini, hiyo ndio jina utatafuta.
Shadi, watu wakufuatilia wapi mwanangu?
Yes sir.
Kwa sababu kazi nzuri.
Yeah, asante sana, asante sana. So platform zote ni shad_mziki.
Watu wakufuatilia wapi bro?
Shad_mziki, YouTube, Instagram, TikTok zote shad_mziki.
Aha. Kwa hivyo watu wakienda pale pia watapata kazi zako na info kukuhusu wewe na vitu kama hivyo.
Watanipata. Yeah. Yes sir.
Mimi sina kusema jamaa, nasema shukrani.
Yes.
Labda kama mna jambo la mwisho tu kuongea na Wakenya, hii hapa muda wenu kama dakika moja hivi.
Sikiza. Katunge is out. Eh? Katunge is out. Enda pale YouTube sahi sahi. Eka kitu inaitwa like. Eka kitu inaitwa share to many others kwa simu yako yote ya WhatsApp. Eka kitu ambayo inaitwa subscription kwa channel ya Vijana Barubaru.
Subscribe.
But we have a beautiful song out.
Subscribe.
It's 1 day old pale YouTube.
Yep.
Support it, share it, tafuta Katunge wako. Pia sisi tunamtafuta.
Unasema pia nyinyi hamna?
Hata sisi tunamtafuta. Oh, mimi namtafuta.
Mimi niko naye, mimi Katunge yangu yuko nyumbani as we speak.
Usipigwe bure useme oh.
Sema ati anayesema ana Katunge ni mshairi.
Shadi
Mshairi Spikes hana Katunge.
Peke.
Hata Shad Mziki hana.
Muziki Katunge.
Mimi niko naye bwana.
Ai ai ai.
Hata photographer wetu anaitwa Ngash Visuals hana.
Ndugu zangu, tukimalizia hii show ni mimi tu niko sokoni.
pia ana. Safi sana jamaa, shukrani sana kwa kuja, imekuwa nzuri.
Yes.
Kila la heri bro.
Asante.
Asante.
Safi bwana.